Kama umenifuatilia mara nyingi nimezungumza na ninasema tena na tena kwamba kati ya maeneo ambayo wanandoa wengi walioko kwenye mahusiano yao ya ndoa wameshindwa kuinvest ni eneo la tendo la ndoa, ni eneo la sex. Pamoja na kwamba wanapenda hilo tendo, hususan akina baba, sisi wanaume, lakini wengi kwenye ndoa tuna discuss mambo mengine, tunakwenda kwenye semina nyingine, tunanunua vitabu vingine, tunasoma vitabu vingine, tuna search vitu tofauti kwenye mitandao, lakini mara chache tuna search na kusoma na kuinvest kwenye vitu vinavyohusu sex au tendo la ndoa. Inabaki tu tunafanya tendo la ndoa kama vile kwa ajili ya watoto au kwa ajili ya kufurahishana, lakini sio kwa level ile inayotakiwa. Wakati ndoa focus yake kubwa sio watoto. Ndoa focus yake kubwa ni kufurahishana kwenye tendo la ndoa. Sasa mnafurahishanaje wakati hamjui? I have a problem on that. Hamjui, hamuelewi hiyo mambo. Mnafurahishana vipi? Na ndio maana nimeamua kufundisha pia mambo yanayohusiana na tendo la ndoa kwa wanandoa ili waweze kusaidika. Na leo naomba nikuletee topic inayohusu mahusiano, lakini specifically kwenye eneo la wanandoa na tendo la ndoa. Kama mnataka kuongeza furaha ya sex au ya tendo la ndoa kwenye ndoa yenu, fanyeni mambo haya matano. Nakupa leo mambo matano. Kama mnataka kuongeza furaha ya sex kwenye ndoa yenu, fanyeni haya matano. Iko topic nimekumbuka hapa, nimewahi kufundisha kuhusu aina za tendo la ndoa kwa wanandoa. Hebu itafute topic hiyo hiyo, iko hapa, aina za tendo la ndoa kwa wanandoa. Nimekupa aina tatu sasa, na nikashauri kitu cha kufanya. Sasa hii itakusaidia kama mnataka kuongeza furaha. Yamkini tendo lenu la ndoa lishaanza kuboa kwa sababu umekaa muda mrefu kwenye ndoa, na ndio maana mwingine analazimika kuchepuka au anajikuta anaanza kutamani watu wa nje, au anajikuta anaanza kuwaza. Wengine wanaenda mpaka kwenye pornography, kwenye picha za ngono au kwenye magazeti ili afurahi tu. Wengine wameingia mpaka kwenye masturbation, kujichua, kwa sababu anakosa kufika kwenye ile kitu anachokitamani. So furaha ya tendo la ndoa haipo. Sasa naomba nikusaidie, kama mnataka kuongeza furaha, fanyeni haya mambo matano. Jambo la kwanza, amueni ni tendo la aina gani mnataka kulifanya. Nimekupa aina tatu kwenye topic ile. Nenda tafuta topic ya aina tatu za tendo la ndoa. Katika zile aina tatu, amueni mnachukua ipi mara kwa mara, na ipi inawapa furaha mara kwa mara, ipi inawaongezea hamasa mara kwa mara, muitumie hiyo. Cha kwanza, amueni aina ipi mnafanya. Lakini jambo la pili, ongezeni uelewa na ongezeni ujuzi. Add more understanding and add more skills. Huwezi kuongeza uelewa na ujuzi wakati husomi kitu, husearch kitu, huulizi kitu. Ndio maana watu huja kwa macounselors, ndio maana watu huja kwa wataalamu wa haya mambo. Nimelazimika na nikamuomba Mungu kibali akaniruhusu kuanza kujifunza vitu, na ameniletea vitu vingi, vitabu na washauri na mentors wa eneo la sex therapy, ili niweze kuwasaidia wanandoa kujua na kulifurahia tendo lao la ndoa. Sasa jifunzeni basi, someni vitabu basi, tafuteni vitu vinavyowasaidia ili muweze kuongeza ujuzi na skills zenu. Mara nyingi kwenye Instagram yangu nina post vitu vingi vinavyohusu mambo haya, vinavyowasaidia wanandoa kufahamu mambo haya. Na kama unatamani pia kunifollow kwenye Instagram, page yangu ni ile ile, yamkini ulikuwa uipate huko nyuma, lakini sasa hivi page yangu mpya inaitwa Chris Mauki underscore. Utaona kabisa kwamba Chris Mauki underscore, nimevaa kama koti la maruni hivi, kama jekundu sio jekundu. Ile ni ya kwangu. Nenda kule mara kwa mara, follow ile page, like ile page, kutana na mambo almost kila siku asubuhi na post vitu kule. Jambo la tatu litakalokusaidia, ongezeni ukaribu wa kihisia na ukaribu wa kimwili. Ongezeni ukaribu wa kihisia na ukaribu wa kimwili. Ukaribu wa kihisia unakuja pale ambapo mnafanya mambo pamoja, mnapeana zawadi, mnaambiana, mnaappreciatiana, mnakubaliana, unamtia moyo mwenzako, unamtia moyo mwenzako, unamuencourage na vitu. Hiyo inaitwa ukaribu wa kihisia.
Tendo la ndoa pia linaleta ukaribu wa kihisia, lakini ukaribu wa kimwili ni pale mnapata quality time, nyakati za kuwa pamoja. Tokeni basi pamoja hata kwa lunch, sometime tokeni pamoja kwa breakfast, sometime tokeni pamoja kwa dinner, sometime nendeni nje ya nyumbani mkalale, sometime mkipata nafasi nendeni holiday wawili tu. Itawasaidia kuongeza ukaribu wa kimwili na utakuja kugundua furaha yenu ya sex itaongezeka. Jambo la nne, ongezeni mawasiliano. Ongezeni level yenu ya kucommunicate. Tuna mawasiliano ya aina mbili. Topic zangu nilizofundisha kuhusu effective communication, namna bora za mawasiliano kwenye ndoa na kwenye mahusiano, tafuta utaona. Mawasiliano yamegawanyika katika aina mbili. Kuna general communication, mawasiliano ya ujumla. Mke wangu kesho nasafiri, mume wangu natamani hichi, natamani ununulie hichi, mume wangu watoto wa mwalimu wa shule amesema hivi. Hiyo ni general communication. Sexual communication, unamjua vipi mwenzako kwenye tendo la ndoa? Unamjua ukimshika wapi, ukisema maneno gani, ukigusa wapi, kwa muda gani, ukigusaje, maeneo gani yeye tunaita turn on points, yanampagawisha kabisa kwenye tendo la ndoa. Vitu gani vinamkarahisha kwenye tendo la ndoa, nini hapendi, nini anapenda. Hizo ndio sexual communication. Unajuaje anataka au anahitaji saizi? Unajuaje sasa hivi hapendi, kachoka? Hizo ndio sexual communication. Unazijua? Jambo la tano na la mwisho, mudu mwenzako. Control your spouse. Mnapofika kwenye eneo la tendo la ndoa, my friend, usiwe mgeni. Miliki mtu, nakwambia, miliki mtu wako, mmiliki, mudu, mshike kama wewe ni mwenyeji kwake. Jua vitu vinavyomturn on, fahamu namna masikio yake yalivyo sensitive, mdomo wake ulivyo sensitive, nywele zake zilivyo sensitive, viungo vyake vilivyo sensitive, sexual organs zake, maeneo yake asili yalivyo sensitive. Mudu, yani kama vile ukiingia kwenye gari ambalo unalijua, au rubani anavyoingia kwenye cockpit pale wakati anaendesha ndege, akiingia anagusa kila eneo kwa sababu analijua. Na wewe ukiingia, control ile sex kwa sababu unamjua na kumudu mwenzako. Vitu hivi vitano vitakusaidieni kuongeza na kuboresha furaha ya tendo la ndoa. Na kutambiaje? Jifunze kujua haya mambo, la sivyo utakuwa mgeni kila siku, which is boring. Naitwa Dr. Chris Mauki.